Naam, basi wanasema mcheza kwao hutunzwa. Leo tupo ofisini kwa Prince Minde, kijana ambaye ni mjasiriamali ambaye anapatikana hapa maeneo ya KCMC mkoani Kilimanjaro. Yeye tutapiga naye gumzo mawili matatu kuhusiana na shughuli ambazo anakwenda kuzifanya katika ofisi yake hii ya Universal. Yes, karibu na asante. Na basi kama tulivyosema, anayeonekana mbele yetu ndiye atajitambulisha kwa majina. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Prince Harold Minde.
Okay, unaweza kutuambia labda shughuli ambazo unazozifanya hapa katika ofisi yako?
Na deal na mambo ya kompyuta, simu, ikiwemo kompyuta zenyewe na component zake zote, betri, vioo, adapter, keyboard na vitu vya namna hiyo. Then about phone accessories, tuna all accessories concerning about phone kama vioo, charger, battery, housing. We have competent technician anaweza kurekebisha simu vizuri. We have competent technician anaweza kurekebisha kompyuta vizuri. Tunafanya vitu vya namna hiyo.
Kuna baadhi ya usemi watu wanasema kwamba mafundi simu bwana, hawa wanakuwa wajanja wajanja tu hawajasoma, yaani wanakisia kisia. Labda wewe unaweza kuhakikishia vipi kwamba nyie mmesoma na mnafahamu hii kazi vizuri?
Kwa ambao wamefanya kazi na sisi wanatuelewa vizuri kabisa. Nadhani technician anayedeal na mambo ya simu anaweza akajieleza kidogo akasema na akawaelekeza ni jinsi gani inahitaji elimu fulani na kujielewa. That way tunafanya vizuri na tuko hapa.
Okay, technician wako ni yupi sasa?
Bwana George.
Naitwa George Gadiel.
Aha.
Ndio.
Katika ofisi hii wewe ni kama nani sasa?
Mi ni nadili na masuala ya kutengeneza simu, kompyuta, kuuza accessory kama zinavyoonekana. Yeah.
Okay, labda utaalamu wako umeupatia wapi?
Tumesoma.
Ah, umesoma sawa.
Hamna ujanja ujanja, yani ni
Umesoma chuo gani? Kwa sababu unajua wateja wengi wanasema kama mafundi nyie ni waga ni wajanja wajanja tu. Labda ungeweza kutupitisha labda umesomea wapi na nini, miaka mingapi hivyo yani.
Nimesoma IT. Yeah.
Mkoa gani?
Arusha.
Okay. Kwa hiyo hapo unashughulika na kutengeneza kama hizo ni hapo sasa hivi unashughulika na nini?
Kama hapa natengeneza firmware ya simu, kuflash simu. Ya simu zote ambazo zinazingua labda inawaka imalizi kuwaka. Simu zote ambazo hazichaji, yani tunadili na software na hardware.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo wewe umegundua ni nini sasa, tatizo ni nini katika hiyo hapo?
Hapa na install software, na update software mpya.
Okay.
Yeah, ili niweze kuflash simu.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi tunakutakia kazi njema na Mungu aendelee kukubariki zaidi.
Naitwa Ezekiel Jackson.
Ezekiel, wewe unahusika na nini katika ofisi hii?
Mimi nadili na computer repairment.
Hey. Ukisema computer repairment ndio unakuwa na maana gani?
Namaanisha masuala ya kutengeneza kompyuta kama ina shida yoyote ndio tunadili nazo hizo.
Kuna kitu Kuna kitu wanaita kupiga window.
Kompyuta aina zote.
Kupiga window ni kufanyaje?
Kupiga window maana yake tunaweka software kwenye kompyuta ili iweze kufanya kazi. Bila window kompyuta haiwezi fanya chochote. Ndio.
Kwa hiyo wateja wako ambao wata labda kuona clip hii na wangependa kuja kufanya kazi na wewe, unawakaribisha vipi hapa katika ofisi yenu?
Mimi nawahakikishia kwamba kazi zetu ni uhakika na pia hatumii ujanja ujanja, tumesomea.
Okay.
Yeah, ni professional zetu hizi.
Sawa. Basi mimi nakushukuru sana na nakutakia kazi njema.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Na basi mbele yetu tumekutana na nadhani ni mteja huyu amekuja, labda kuna shida imemleta hapa ofisini. Habari za sasa ndugu yangu?
Salama kabisa, mimi naitwa Abdoni Hamaro.
Ehe.
Na niko hapa kwa sababu hawa watu wananisaidia shughuli zangu za kompyuta, za projector, lakini mpaka simu. Maana hata leo nimekuja hapa simu yangu inanisumbua kwenye switch. Na nimeshaleta hapa ninashughulikiwa, ipo hapa inashughulikiwa. Kwa kweli mimi naridhika na shughuli zao kwa sababu sijai kufika hapa ni regret niseme kwamba nimekuja hapa na nimetumia pesa bure. Lakini shughuli zangu zote ambao wananifanyia wanafanya kazi nzuri. Kompyuta yangu alirekebisha mwaka jana mpaka sasa haijawahi kupata changamoto yoyote ile. Lakini na projector ilikuwa na changamoto ya kuproject, lakini kwa sasa inafanya vizuri sana, hata kwenye mwanga inafanya inaonekana na inanisaidia sana kwenye kufundisha na kwa sababu shughuli zangu za kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo basi hawa ni wateja wangu na nimeshaona kwamba nimeleta na wateja wengine Kama hata leo nimekuja na ndugu yangu alikuwa na changamoto ya simu na nikamwambia tutafanya safari kutoka huko, tumetoka kule kule Boma, tumefika hapa na amekuja kuupdate simu yake hapa.
Umetokea Boma?
Yes, kwa sababu ya shughuli hii nzuri inafanyika hapa. Na hapa kwa kweli mimi siendi mahali pengine popote pale. Hapa mimi nimepapenda na hapa ndio naridhika. Huduma yao mimi naipenda sana.
Okay, kwa wateja wengine ambao wangependa sasa kuja hapa, wewe unataka kuwapa uhakika gani?
Mimi hapa na uhakika kwa sababu kwamba wameshafanya shughuli zangu 7 na hamna hata shughuli moja ambayo walifanya kimakosa, na zote nafanya kazi. Haijarudi tena kwa fundi. Imetoka hapa na mpaka leo natumia. Nimekuambia kompyuta yangu ina miaka na mwaka na zaidi, na mwaka na miezi 8 sasa toka nimetengeneza hapa, na wamebadilisha na window, wakaja hapa wanasafisha vitu vyangu vile vyote. Kwa mimi na uhakika nao na nawakaribisha watu waje hapa, waje wajionee, walete vitu vyao. Watu wasitupe vitu bwana. Hapa kuna madaktari wa hivi vitu wapo hapa. Waje wataenjoy.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdon Joseph Amaro.
Na umetokea Boma?
Nimetokea Boma.
Umeleta kazi hapa.
Umeleta kazi hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
CEO director, niambie labda watu sasa wenye kutaka kufika hapa ofisini kwako, ni wapi, maeneo gani, utawapa details zako?
Of course tuna online page kama Instagram page inasoma jina ambalo tunalo, utaona Universal Technology _074. Then ukifika Moshi unapanda location ya KCMC, it's very popular, near close hospitali ya KCMC, near close chuo cha ushirika, near close Mwenge University, near close Mweka. Wote hao tunafanya nao kazi, wote hao tunawahudumia, kwa hiyo huwezi kupotea. Fika Moshi mjini ukiuliza Prince Harold Minde, ukiuliza Universal Technology, it's near close, na shughuli zote zinafanyika vizuri kabisa. Kama ulivyokuwa na umesikiliza jinsi wanavyozungumza, ni watu ambao tunafanya kazi nzuri, unapata mahitaji yote, kompyuta tuna simu tunazo, kompyuta tunazo aina zote, na shughuli ndivyo inafanyika.
Okay, basi mimi sina mengi, ninaendelea kukutakia kazi njema kutoka katika hizi ofisi zako za Universal Technology. Ungana nami basi Chinga One Online TV, stay tuned. Hatunaga kazi mbovu.
Asante sana.
Karibu.